Harakati za Bongo.
Nakwaje Barakah?
Mzuka sana harakati za Bongo.
Kwanza hongera kwa kazi nzuri ambayo umeiachia. Ni wiki moja sasa hivi naona pia inasogea sogea.
Nashukuru sana bro.
Nataka kujua changamoto gani ambayo unaipata sasa hivi kutokana na mambo ya serikali labda yamekuwa yanachukua nafasi kubwa zaidi kuliko muziki.
Nashukuru sana.
Kwa kweli imekupa challenge kiasi gani?
Hiyo ni changamoto kwa sababu watu wana concentrate sana kwenye mambo yanayoendelea kwenye ma social network kuhusu serikali. Kwa hiyo unajua kuna mashabiki wetu pia wanakuwa wanapoteza muda wao mwingi huko. Lakini kwa mimi, kwa mfano, mimi naamini sana kazi yangu. Unajua mambo yanayoendelea ni mambo yanayopita, lakini nyimbo nzuri inadumu. Na lazima tu hata kama ukuisikia kipindi cha mapurukushani lazima utaisikia tu. Kwa hiyo naamini still bado mashabiki zangu watarudi na wataisikiza nyimbo na inaendelea. Maana ni nyimbo ambayo sasa hivi na one week lakini ina views 500,000 on YouTube. Sio kitu kidogo. Na maana kila siku tuna mahesabu ya 50,000 per day. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa watu wanaokuangalia kwa upande wa YouTube. Ipo pazuri.
Uimbaji wako umekuwa ni wa kulalamika au wa kuumizwa mara nyingi. Ndo maisha yako yalivyo au?
Hapana. Mimi naimba vitu kutokana na vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii. Mimi ujue naimbia mashabiki. Mimi ni msanii wa mashabiki. Mimi sio msanii kwamba naimba tu. Mimi nawaimbia mashabiki. Kwa hiyo hamna hata siku moja kitu ambacho nishai kukiimba kimenikuta, lakini ni vitu ambavyo vinawakuta watu na naviona. Sometimes watu wangu wa karibu, sometimes story mtu anasimuliwa. Kwa hiyo naimbaga vitu ambavyo vina uhalisia kabisa na maisha ya kawaida. Ili mtu kama kimesha kukukuta jambo, basi unaposikia nyimbo yangu iwe inakutouch, yani kama ni nyimbo ambayo nimekudedicate. Yeah.